Namba 2 katika numerology au katika somo la namba inamaanisha nini? Watu wa namba 2 ni watu ambao wamezaliwa wako na life path namba 2 au waliozaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 na tarehe 29. Wote hawa huwa wamebeba namba 2. Kumbuka namba katika numerology zipo 9 peke yake. Kwa hiyo kama umezaliwa tarehe 20 tunaivunja inakuwa namba 1 inakuwa 2, na tarehe 29 unaongeza unapata 11, 11 unaipunguza tena unapata 2. Kwa hiyo namba 2 ni namba ambayo imebeba ushirikiano, ni namba ambayo ni ya amani, ni namba ya kidiplomasia, pia ni namba ya kihisia au intuition. Namba 2 huwa inatawaliwa na sayari ya mwezi, kwa sababu katika sayari pia tuko na namba. Kwa hiyo moon ndo imehusishwa na namba 2, na ndio maana tunasema watu wenye namba 2 ni watu ambao wako na intuition kali au hisia kali. Kwa hivyo kama sayari ya mwezi ilivyo ni sayari yenye hisia au intuition, pia masuala ya malezi, upole na hekima ya ndani. Ndio maana watu hawa wenye namba 2 huonekana ni watu wapole sana na ni watu ambao wako na uwezo mkubwa wa kuhisi mazingira. Pia wanaweza kusoma hisia za watu hata kabla wale watu hawajajieleza. Kwa hiyo kama wewe uko na vibration namba 2 ama uko na life path number 2, uta comment hapo kama haya kweli ya namba 2 yanayosemekana katika elimu ya numerology ni kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Kwa hivyo namba 2 jinsi ilivyo ni namba ya ushirikiano, pia ni namba ya upendo, pia ni namba ya maelewano na amani. Na vibration nyingi ya watu wa namba 2 ni watu ambao wanafaa kufanya kazi wakishirikiana. Namba 2 hafai kushindana na mtu kwa sababu namba yake ni ya kushirikiana. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanafaa kufanya kazi kwa kushirikiana, ndio matokeo yao yatakuwa mazuri zaidi. Lakini wakishindana basi hawaendi na vibration ya namba hii. Watu hawa mara nyingi huwa ni watu wenye moyo wa huruma sana, ni watu ambao ni wavumilivu na pia wako na uwezo wa kuwaleta pamoja watu hata ambao walikosana wanaweza letwa pamoja. Kwa hivyo mara nyingi watu wa namba 2 hao ndio utawakuta kuwa wanapatanisha katika familia, wanapatanisha watu katika jamii, wanapatanisha watu kazini. Kwa hivyo nguvu yao haiko kwenye kutumia mabavu au kushindana au kupiga kelele. Nguvu yao huwa ni ya upole, pia ni watu wenye busara, ni watu wavumilivu na wako na uwezo wa kujenga maelewano. Kumbuka sasa tutaangalia sifa za namba 2 na jinsi gani mtu wa namba 2 anafaa kuwa na jinsi gani hafai kuwa, kwa sababu kila namba huwa iko na nguvu yake na pia kuna vitu vya kuepuka ili asiende nje ya hii namba. Kwa hiyo namba 2, watu wenye namba 2 tumesema wako na upendo na huruma, pia ni wapatanishi wazuri na intuition yao iko juu sana. Pia wako na uwezo wa kusikiliza wengine na kuwapatanisha. Ni watu pia wenye subra na hekima ya juu, wanapenda ushirikiano kuliko ushindani, waaminifu na wanaothamini. Sasa hizi namba kama tulivyosema, wako na sifa za ushirikiano, wako na sifa za kuleta amani, na pia tumesema namba 2 inahusiana na sayari ya mwezi, kwa sababu kinajimu mwezi ni sayari. Lakini kumbuka kila kitu huwa kiko na pande mbili, kama sheria ya ulimwengu ilivyo, lazima kuwe na law of duality, kuko na upande mzuri na upande mbaya. Yote hayo si kwa ati yaliwekwa ili ya kinzani, hapana, yote yako na maana na kuelezea. Kwa hivyo changamoto za namba 2 ni kwamba mara nyingi hawa namba 2 huwa hawako kama inavyosemekana, kwa sababu waliletwa kuishi hivyo, lakini unakuta hawako kama inavyosemekana. Kwa sababu gani? Wanakuwa mara nyingine wanashindwa kufanya maamuzi kwa haraka. Kitu chengine, huwa ni watu ambao wanawategemea sana watu wengine. Kitu chengine, kwa kuwa namba yao ni ya kushirikiana, unaweza kuwakuta ni watu wanaepuka migogoro hata pale wanapohitajika kuikabili, hao huwa wanaikimbia, wanaiepuka. Kitu chengine kwa namba 2 ni watu ambao hawajiamini, wakati mwingine wanakosa ile kujiamini. Kitu chengine ni watu ambao wanabeba hisia na matatizo ya watu wengine kana kwamba ni yao. Sasa hii ni changamoto ya namba 2. Sasa Hawa namba mbili hizi changamoto wako nazo, lakini sasa wanafaa waelewe kuwa namba yao hao walizaliwa kuwa watu wa kushirikiana, watu wa kuleta amani, na kwa sababu wanaleta amani kwa wengine, hawafai kujiepuka hao wenyewe. Wanafaa kama ni amani ianze kwao hao wenyewe. Kwa hivyo watu wa namba mbili wanafanya kazi nzuri sana wanapokuwa washauri, wanapokuwa pia walimu, wanapotoa huduma kwa jamii, wanapokuwa wauguzi katika hospitali ama kufanya masuala ya tiba, wanakuwa wazuri katika masuala ya diplomasia, ni wazuri kwenye uandishi, muziki, mahusiano ya umma. Kama atafanya hizi customer care ama huduma ya wateja, inawasaidia sana kwa sababu ni kazi ambazo zinaleta kushirikiana na mawasiliano mazuri. Katika mahusiano, mtu wa namba mbili huwa anatafuta upendo wa kweli na uaminifu na utulivu. Si watu ambao wanapenda ugomvi mara kwa mara, wala hawapendi kushindana. Kwa hivyo hawa wanathamini sana kuwe na mawasiliano mazuri katika mahusiano na huwa wako tayari kutoa msaada kwa watu wanaowapenda. Lakini sasa kwa kuwa ni watu ambao wanapenda kutoa misaada, ni watu ambao wanapenda kuthamini, na mara nyingi huwa hawakuti vile vitu wanavyovitaka vikiwepo. Kwa hivyo mara nyingi hawa wenyewe wanapaswa kujifunza kuto kujisahau, kwa sababu hawa wanatoa sana kwa watu, wanapenda kuwafurahisha wengine, wanapenda kuwafanya wengine wawe na amani, lakini wakati wao ndani wenyewe mahitaji yao huwa hawajazingatiwa. Kwa hivyo mtu mwenye namba mbili, kitu anafaa kufanya, anafaa kutumia kipaji chake cha diplomasia. Hii ni kuwa huu ni mtu ambaye ana uwezo wa kusikiliza pande zote mbili na kuwapatanisha watu. Kwa hivyo kama hii ni mtu ambaye uko na namba mbili, unaweza anzisha ama ndo ukasomee masuala ya diplomacy ili uweze kusaidia watu, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnaweza kusikiliza pande zote mbili na mkaja na jibu likasaidia watu. Kitu chingine, mtu wa namba mbili ana intuition ya juu sana. Akianza kusikiza hisia zake za ndani, ni zawadi moja kubwa ambayo amezaliwa nayo. Mara nyingi huwa ile sauti yao ya ndani ama intuition huwa iko sahihi kuhusu kitu chochote ambacho anapitia, iwe ni mazingira, iwe ni maamuzi muhimu, yani wanapata yale majibu. Kwa hivyo kitu chingine, wanafaa kujenga ushirikiano. Namba mbili haiwezi fanikiwa ikiwa peke yake. Namba mbili inafanikiwa wanaposhirikiana na wengine. Kwa hivyo ili kufanikiwa zaidi, wanafaa kujenga timu nzuri na mahusiano yenye afya ambayo itawapelekea hao kustawi katika kazi zao wanazozifanya. Kitu chengine, wanafaa kuweka mipaka, kwa sababu namba mbili hata kama ni namba ya upendo na huruma, haimaanishi kuruhusu kila mtu awatumie. Kila mahali palipo na ugomvi aenda akatumie nishati yake kufanya ule ugomvi uishi. Hapana, wanafaa kusema hapana pale ambapo wanahisi kuwa nishati yao inatumika vibaya. Na hata ikizidi, si lazima awe anaweza kusuluhisha kila kitu. Hata kama hapendi ugomvi, amani yake ndio inafaa iwe ya kwanza. Kitu chengine, watu wa namba mbili wanaweza kuwa wazuri katika kutunza mazingira yenye amani. Kwa hivyo wanaweza kujiunganisha na nishati kama ya muziki, wakaimba nyimbo ambazo zinatuliza, ama wakaishi kwenye mazingira safi, ama kufanya mambo ambayo yanawaletea utulivu. Hii ndio nishati ambayo watakuwa wanajiunganisha na ile nishati. Lakini kuna mambo pia wanafaa kuepuka kama namba mbili. Namba mbili hafai kuwa katika mabishano yasiyo na faida yoyote. Namba mbili, usijilazimishe kuingia kwenye migogoro mikali au mazingira yenye fujo. Hii mwanzo itakuchafua nishati yako. Kitu chengine, namba mbili hafai kujilaumu kupita kiasi, kwa sababu watu fulani wamekosana na wewe haukuwepo, hufai kubeba makosa ya watu wengine au kujiona wewe ndiye chanzo cha kila kitu. Kwa mimi mbona siko pale kusaidia? Wakati mwingine unafaa uweke mipaka na kulinda amani yako. Kitu chengine, usiwe mtu wa kusita kila wakati, kwa sababu namba mbili wako na ile kutojiamini. Ni watu wenye uwezo, lakini kila wakati huwa wako na ile sijui nichukue hatua ama nisichukue hatua. Kwa hivyo jifunze kujiamini na kufanya maamuzi sahihi. Kitu chengine, namba mbili ni watu ambao wako na hisia. Kwa hivyo jifunze kutobeba hisia za watu, usibebe hisia za watu. Usiwe kama ile inaitwa sifongo, inanyonya huzuni, hasira, wewe unanyonya tu, msongo wa mawazo unaunyonya tu kila mtu. Yaani wewe jifunze kuachilia hisia ambazo si zako, kwa sababu unapozitunza unakuwa unachafua nishati yako. Kitu chingine, usijitenge, kwa sababu namba mbili wanapoumia Huwa wananyamaza peke yao, wanafikiria hakuna mtu atakayewaelewa. Zungumza na mtu hata unayemwamini, usije ukaingia katika depression. Tafuta msaada. Wewe si eti kila mtu, ndio nilikuwa nasema usiwe kama sifongo. Inanyonya tu kila kitu, inanyonya huzuni, inanyonya hasira, inanyonya kila kitu. Mwisho wa siku wewe ndio una drain ile nishati. Kwa hivyo namba 2 inafundisha kuwa nguvu si lazima iwe kwenye kutawala au kupambana. Wakati mwingine nguvu kubwa kabisa ipo kwenye upendo, uvumilivu, ushirikiano, huruma. Kwa hivyo mtu ambaye anazaliwa namba 2 ana jukumu katika ulimwengu kuja kuleta amani, upendo, uvumilivu. Hii ni nguvu pia. Kwa hivyo ushirikiano ni nguvu, intuition yako ambayo umezaliwa nayo ni zawadi. Kwa hivyo jifunze kujiamini, linda amani yako, weka mipaka panapostahili, na usiogope kusimamia ukweli wako. Usione ule upole uliozaliwa nao wewe kama namba 2 si upole tu, ile ni hekima. Kwa hivyo nishati kuu ya namba 2 ni nishati ya ushirikiano, nishati ya amani, nishati ya intuition, nishati ya huruma, nishati ya upendo. Kwa hivyo unapoishi kulingana na vibration ya namba 2, unakuwa wewe ni mtu wa chanzo cha amani, unakuwa wewe ni mshauri mzuri, unakuwa ni mtu ambaye anaunganisha watu wengine, unakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kupata mafanikio makubwa kupitia kushirikiana. Usijitenge wala usishindane na mtu, kupitia hao hao watu unaweza kufanikiwa nao. Na pia unakuwa ni mtu ambaye ana hekima ndani, kwa sababu umezaliwa na intuition, na hii intuition ina uwezo wa kubadili vitu vingi ndani mwako. Kwa hivyo badala ya kushindana, kumbuka kuwa wewe ni namba 2, nguvu yako ipo katika upole na si katika mabavu.